Wakati Jubilee government tulikuwa na ile 8%, hata nilisupport. Mimi si mtu ya kusema kando kando, kwa sababu tunataka, if for example I support with the fuel levy ile wanataka kuweka 16% tupate maendeleo. Si mmepita vile mmekuja hapo, mmeona zile barabara tumetengeneza hapo. We must be able to make roads like the ones we have seen here because lazima serikali iendelee. And several times watu wameuliza maswali mingi sana kuhusu hii serikali. Mnajua mimi nilikuwa Azimio, sikukuwa Kenya Kwanza, lakini kama mtu ameshinda kura kama wale wameshinda saa hii, lazima tushirikiane nao so that ndio, kwa sababu nchi ni moja. Ndio nilikuwa nimeambia watu juzi, hata wakati tulikuwa na Manoti, ya kwamba wale sasa tumeshinda kura tunaungana na wale wengine kutoka pande ile ingine, ndio tuendeleze hii nchi. So mimi nita support hii finance bill ipite, ndio nipate maendeleo kwa constituency yangu. That's why I'm supporting it, and I've also given my conditions to the government that I will support it, but in condition that nipate maendeleo. Hata mliona deputy president alisema juzi, president alisema juzi akasema if you, and obviously is good, if you are not supporting the finance bill alafu uende useme unataka barabara, barabara zitatoka wapi? It's not possible. So na hakuna nchi yoyote ile in the world inaambia watu ati sisi hatuwezi kukuwa na taxes. There is no anywhere in the world you can find any country without taxing these people, because from the taxes is where we get development from. So that's why I'm supporting it.